Yapo mambo machache ambayo nataka kusema na kanisa ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Lakini wakati napata utulivu jana usiku, Roho Mtakatifu akawa ananikumbusha kwamba watu wengi hawapati matokeo kwa sababu hawaishi kile ambacho neno linasema. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Akawa ananikumbusha miaka hiyo ambayo sasa nimeanza kuwa serious na Mungu, nimeokoka mimi binafsi, namna ambavyo nilikuwa nachukua neno personal. Biblia ikisema uvumilivu nilikuwa naanza kuapply. Bwana Yesu apewe sana. Biblia ikisema upendo nilikuwa naanza kuishi. Hata kama sikuwa ninakamilika katika vyote, lakini nilikuwa ninajaribu kila neno nalolisoma, nijaribu kuliishi. Bwana Yesu apewe sana. Lakini kuna watu wengi ambao tunakuja, tunahubiriwa, tunasikia, unasoma neno, lakini ni wachache ambao wanaishi kile wanachokisoma kwenye neno la Mungu na kile ambacho Mungu anasema nao kila wakati. Bwana Yesu apewe sana. Nitaka kuona maisha yako yanabadilika, make sure kila neno, kama ambavyo nilisema kwamba matokeo ya neno hayatokei kwa kulisikia. Matokeo ya neno yanatokea pale unapoliishi lile neno. Bwana Yesu apewe sana. Neno unaposema kwa habari ya kitu fulani, unaanza kuishi kulingana na lile neno ambalo linasema. Bwana Yesu apewe sana. Ni mwaka wetu wa kutembea kwa ushindi, lakini Mungu anataka tuishi neno linavyosema. Bwana Yesu apewe sana. Yako maneno ambayo natamani kusema na wewe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu na mimi nimeandika kama alivyokuwa anasema na mimi. Ni kweli ni mwaka wa kutembea kwa ushindi. Na tunalo jukumu. Kwa wiki tatu mfululizo tumekuwa tukijifunza vitu ambavyo vinaendana na the year of walking in victory. Na kweli tunao wajibu na unao wajibu wa kuhakikisha hili neno linakuwa dhahiri kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sana. Kwa sababu Mungu amekupa neno, wewe ndo una wajibu wa kuliendea lile neno aliloliachilia, wa kuliishi, walazimishi. Bwana Yesu apewe sana. Na baadhi yako mambo mengi ambayo tumejifunza, naamini kama ni mfuatiliaji na mtu ambao uko serious unatamani kupiga hatua kwa kiroho, kuna vitu ambavyo unavyo ndani ya moyo wako kwa habari ya mwaka wa kutembea kwa ushindi. Bwana Yesu apewe sana. Lakini unatakiwa kukumbuka aliyekupa hili neno ni Mungu. Hakikisha kwamba kila hatua yako katika hii safari yetu ya mwaka 2026, the year of walking in victory, kitu cha muhimu hakikisha unazingatia mahusiano yako na huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo unaweza ukaandika tu the year of walking in victory, jambo la kuzingatia sana ni mahusiano yangu na Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Hallelujah. Ni your relationship with your God is very important. Ni muhimu sana mahusiano yako na Mungu, kwa sababu ni rahisi sana wanadamu kusahau na kufocus. Unajua mwanadamu anaposikia ushindi ushindi na kufocus na vitu vyake, akasahau yule mtoa neno anatakiwa hahusiane naye kwa ukaribu kuliko jambo lolote. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Ni rahisi kulipokea neno na kuliishi, ila ni rahisi pia kusahau aliyelitoa neno kwamba ndiye anatakiwa kupewa nafasi ya kwanza. Ushawahi kuona binadamu ambao unakuta labda umewahi kumfanyia kitu, Bwana Yesu apewe sana, akakiishi hicho kitu kikamfanikisha hicho kitu, lakini akakusahau wewe uliyemsaidia kufanya lile jambo lifanikiwe. Bwana Yesu apewe sana. Kama mwanadamu anaweza kumsahau mwanadamu, anaweza kumsahau hata Mungu. Unaweza kuwa you are declaring the year of walking in victory. Yes, I'm going to walk in victory in my business. I'm going to walk in victory in my marriage. I'm going to walk in victory in my work. Lakini ukasahau kwamba yule aliyekwambia you're going to walk in victory unatakiwa kuhusiana naye kwa ukaribu. Bwana Yesu apewe sana. Kwa katika huu mwaka ni mwaka wa kuwa makini na mahusiano yako na huyu Mungu. Ni mwaka ambao unatakiwa kuuchukulia kwa serious. Ni mwaka ambao unatakiwa kumaanisha.
Ni mwaka ambao unatakiwa kujua kwamba ni kweli there is a prophetic word, lakini siwezi kuishi kwenye hilo neno ambalo Mungu ameliachilia kama sitahakikisha ninahusiana na huyu aliyenipa neno. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 inasema, nitaanzia 31, nitasoma mistari mitatu. Anasema msisumbuke basi mkisema tule nini na tunywe nini au tuvae nini. Bwana Yesu apewe sana. Mstari wa 32 anasema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Ndio maana ameanza akisema msisumbuke. Bwana Yesu apewe sana. Anasema mstari unaofuata, mstari wa 33, bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote unayoyatamani yafanyike 2026 utazidishiwa. Bwana Yesu apewe sana. Kwa Biblia inatuambia kwamba tutafute kwanza, tusisumbuke, tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Haina maana usifanye kazi. Ili neno halijakupa justification ya kulala tu, ya kukaa ndani tu, ya kufanya mambo ambayo ya uvivu uvivu. Kusumbuka anamaanisha mahangaiko ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sana. Yaani hauna utulivu kwa sababu nitakula nini, nitakula nini. Yaani kinachopita ndani yako ni utakula nini, unavaa nini, utaishije, utaishije, utaishije. Lakini anatuambia kwamba tusisumbuke. Mioyo yetu isiwe na masumbuko. Tule nini, tuvae nini, tufanye, tunaishije. Bali anasema kwa nini tutaki kusumbua? Kwa sababu kabla hata hatujayaomba hayo, Bwana anajua kwamba tunayahitaji. Bwana Yesu apewe sana. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bwana Yesu apewe sana. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishwa. Bwana Yesu apewe sana. Maana yake anatupa tahadhari kwamba tusianze kutafuta, fokasi yetu isihamie kwenye vitu. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza kutafuta huu ufalme wa Mungu ambao ni mahusiano yetu na Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Na hayo mengine tutazidishwa. Bwana Yesu apewe sana. Maana yake Mungu anatuambia kwamba kama amesema hayo yote tutazidishwa, maana yake ushindi automatic this year utatokea pale ambapo umeanza kuweka mbele ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Yaani ni automatic kwa sababu Biblia ni ahadi, ni ahadi ya Mungu kwamba mtu anapotafuta kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine yote anayoyatamani anazidishwa. Maana yake unapewa kuliko hata vile ulivyokuwa unatarajia. Na Biblia imetuhakikisha kwamba ni Mungu anayejibu kuliko hata tuliyoyaomba. Maana yake anao uwezo, kama anasema kuzidishwa, maana yake atakuzidisha kuliko hata ulichokuwa unatarajia, kuliko ule ushindi uliokuwa unatarajia mwaka huu. Kama utaweka kwanza mbele ufalme wa Mungu, utashangaa unatembea kwenye ushindi ambao hakuna mtu ambaye atasema hujakutana na Mungu huu mwaka. Bwana Yesu apewe sana. Ufalme wa Mungu uwe kwanza ndio priority yako this year. Hallelujah. Ni rahisi sana kusema hivi, lakini watu utawafahamu tu kwamba hawajaupa ufalme wa Mungu kwanza kipaumbele. Utawajua tu. Bwana Yesu apewe sana. Wakati ambapo napitia changamoto, mojawapo kitu ambacho niliapply kuishi ni ufalme wa Mungu kwanza. Ni ufalme wa Mungu kwanza. Nilisema Biblia imesema tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote tutazidishwa.
Na nimekuambia ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, jifunze kuliishi neno, kulichukua kama ni lako, kulifanya ni la kwangu na kuanza kuliishi. Nilianza kuipa kipaumbele mambo ya Mungu kuliko mambo ya kwangu, kuliko mambo ya familia yangu, kuliko mambo yanayonizunguka. Nilianza kumpa Mungu kipaumbele. Yote ambayo niliyatamani, Mungu alianza kunizidisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa 2026 sio mwaka ambao akili yako muda wote, muda wote, muda wote unawaza hela, unawaza biashara, unawaza kazi. Ni mwaka wa focus yako kuiweka kwa Mungu, kwa sababu amesema tukiutafuta kwanza ufalme wa Mungu, ushindi automatic utatufata. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hautatafuta ushindi, ushindi utakufata. Yaani kuliko ulivyotarajia. Utashangaa kuna maisha ya ushindi umeishi 2026 kuliko matarajio yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu halijawahi kudanganya. Anaposema utafute ufalme wa Mungu kwanza na hayo mengine utazidishiwa. Maana yake mtu anaoliishi hili neno, utashangaa kuna vitu ambavyo anazidishwa, ambavyo alikuwa anavitamani wala hatumii nguvu nyingi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hautatumia nguvu nyingi kudhihirisha ushindi kwenye biashara yako, bali ushindi utakuja wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wapo unatakiwa kuwa makini. Katika kitabu cha Marko nitasoma mistari ambayo nitakuwa nahitaji hapa kwa kuruka, sura ya 4. Marko sura ya 4 mstari wa 3 anasema, sikiliza, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Alafu mstari wa 7 anasema hivi, nyingine ikaanguka penye miba, ile miba ikamea ikazonga isizae matunda. Hii ni historia ya mpanzi, ni mfano ambao Yesu alikuwa anawatolea watu kwa habari ya mpanzi. Anambia, sikiza, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Huu ni mstari wa 3. Mstari wa 7, nyingine ikaanguka penye miba, ile miba ikaimeza ikaisonga isizae matunda. Mstari wa 18, baada ya wanafunzi kumuuliza alikuwa anamaanisha nini huu mfano, mstari wa 18 anasema, na hawa ndio wale wapandwao penye miba, ila ni watu hawa ndio wale wapandwao kwenye miiba, ni watu walisikiao lile neno. Mstari wa 19, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo zikiingia, hulisonga neno likawa halizae. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unatakiwa kuwa makini sana ili usije ukapoteza mahusiano yako na Mungu katika udanganyifu wa mali, katika mambo mengi hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Biblia inatuambia kwamba mpanzi alipanda mbegu, mbegu ikaanguka kwenye miba, miba ikasonga, lile neno halikuzaa. Mungu akaja katafsiri, Yesu akaja akatafsiri kwamba ile miba ni mambo mengi, ni shughuli za dunia hii. Kwa mtu yoyote ambaye yuko bize na shughuli za hii dunia, yuko bize na udanganyifu wa mali kuliko Mungu, lile neno huwa linasongwa na huwa halizai matunda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninahisi kusema wewe, mimi hapana. Unajua wewe kuwepo kanisani sio ishara kwamba wewe uko haujasongwa na mali. Unajua kuna watu tumezaliwa kwenye familia tumekuta ni utaratibu, ni kanuni, ni tamaduni Jumapili kwenda kanisani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaenda kanisani kwa sababu tumezoea kama tunavyopiga mswaki. Sio kwamba ni mahusiano yako binafsi. Lakini kuanzia Jumatatu mpaka leo asubuhi kabla hujaja, kilichokuwa kinapita kwenye akili yako ni pesa, ni kazi zako, ni vitu vyako. Hakuna wakati umepata wa kutenga muda na Mungu. Uko bize na udanganyifu wa mambo ya dunia. Uko bize na kutafuta hela. Uko bize. Unajua mahusiano yetu na Mungu sio ya kanisani. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Nataka ulijue hili. Kuhusiana kwako na Mungu sio kanisani. Ni sawa na mtu ambaye hajui, watu ambao wanaomba kidini tuseme kwamba anatenga masaa mawili anaomba we, hafu baada ya hapo ameachana na Mungu, anaendelea na mambo yake, alafu atamchukua tena baadaye. Mungu hataki tuhusiane naye kwa namna hiyo. Anataka kila hatua yetu awepo. Bwana Yesu apewe sana. Kila hatua yetu awepo. Kila hatua yako awepo. Jumatatu ujue kwamba unatakiwa kuhusiana na huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Yaani huwezi kusema unahusiana na Mungu, una mahusiano mazuri na mtu. Ichukulie mfano labda una mchumba. Labda unasema na mahusiano mazuri na mchumba wangu. Haujawahi kuongea naye kuanzia Jumatatu, wala hata kumuwaza. Bwana Yesu apewe sana. Wala hata kumtumia message. Ila ulikurupuka baada ya kuona mambo yako yameisha, ukaanza kuwasiliana naye. Hayo sio mahusiano. Mahusiano yako na Mungu, huwezi kusema nina mahusiano mazuri na Mungu. Kuanzia Jumatatu, kilichokuwa kinapita ndani yako, mawazo uliokuwa unawaza yalikuwa ni habari ya mambo yako. Bwana Yesu apewe sana. Uliokuwa unawasiliana nao ni watu ambao tu wanakuongezea vitu vya hapa duniani, lakini haukutenga muda wa kuwasiliana na huyo Mungu. Haukuwa na muda wa kutafakari mambo ya ufalme wa Mungu. Haukuwa na muda hata wa kumsifu Mungu. Haukuwa na muda hata wa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Maana yake wewe hauna mahusiano mazuri na huyo Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Biblia inasema udanganyifu wa mali nyingi na masumbuko ya dunia. Kwa adui huwa na kawaida kutupa majukumu mengi, yani atahakikisha na kukeep busy. I'm busy. Yani niko busy, yani hadi muda wa kulala hauna. Unaenda kumkumbuka Mungu ule usiku kwa sababu unaogopa utakabwa au utaota ndoto mbaya. Bwana Yesu apewe sana. Lakini tangu asubuhi ulikuwa unazitumia akili zako, ulikuwa unaona unaweza. Bwana mimi na kazi, niko busy, I'm busy. Kila kilichokuwa kinapita ndani yako ni cha dunia. Bwana Yesu apewe sana. Mungu anataka ufalme wa Mungu kwanza ndio uchukue nafasi ndani yetu. Hayo mengine tutazidishwa. Udanganyifu wa mali. Mali ni nyingi, zitakuja. Hakuna mtu ambaye ameishi hili neno kwa kutafuta ufalme wa Mungu kwanza akakosa alichokuwa anakitaka. Hayupo. Hayupo. Bwana Yesu apewe sana. Hayupo. Kwa kuna wakati unaweza ukawa unahangaika. Unahangaikia vitu vya duniani, unahangaikia mambo yanayoendelea, unahangaikia vitu vinavyoendelea kwenye maisha yako. Nipate hela, nipate hela. Apostle amesema this is the year of walking in victory. Nataka biashara yangu ikue. Yaani kinachopita ni biashara, ni biashara. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday unakumbuka inabidi niende kanisani. Maana yake wewe hauna mahusiano mazuri na Mungu wako. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia kwenye maisha yako, zitalisonga neno, halitazaa. Bwana Yesu apewe sana. Kwa makini. Ndiyo kweli tunatakiwa kuwa na bidii katika kazi zetu, lakini hakikisha kwamba ndani yako Mungu ni wa kwanza. Bwana Yesu apewe sana. Hakikisha ndani yako Mungu, maisha yako hauta struggle. Nakuhakikishia. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Utajuaje dunia na udanganyifu wa mali vimesonga neno, vinakusonga? Yaani wewe utajuaje kwamba kweli mimi nimesongwa na dunia na udanganyifu wa mali na vitu vingi? Utajua kwa kujifanyia tathmini. Kipi kinachukua muda wako mwingi ndani yako? Maana yake mawazo yako yanatawaliwa na nini? Unawaza nini?
Bwana Yesu apewe sana. Utajuaje kwamba wewe uko bize na udanganyifu wa mali na vitu vya dunia mpaka neno ambalo Mungu ameliachia kwenye maisha yako linasongwa? Fanya tathmini. Kipi kinachukua muda wako mwingi ndani yako? Manake mawazo yako yanatawaliwa na nini? Na muda wako Mungu aliokupa unautumiaje? Bwana Yesu apewe sana. Mawazo yako kuanzia Jumatatu mpaka jana Jumamosi yalikuwa yanatawaliwa na nini? Umewahi kukaa tukawaza kwa habari ya mambo ya ufalme wa Mungu? Bwana Yesu apewe sana. Umewahi kukaa ukawaza hata neno? Au ulikuwa unawaza nifanye hivi, nifanye kile, niende kule, nifanye vile, niende kule? Ni wapi ndani yako liko bubujiko la kutamani kukaa kwenye uwepo wa Mungu? Bwana Yesu apewe sana. Una ile shauku na njaa ya kutamani kumwabudu Mungu, kukaa kwenye uwepo wake, kusema naye, kumwambia Mungu asante, kwa sababu wakati mwingine kinachotupa ishara kwamba wewe una mambo mengi duniani, umesahau hata Mungu, huna moyo wa shukrani. Haumshukuru Mungu hata katika hatua ndogo. Ukipiga hatua, watu ambao tunajua it is God. Ukipiga hatua unamwambia asante Mungu. Asante Mungu. Asante kwa kunisaidia. Asante kwa kunifikisha hapa. Unaweza ukawa huko kazini, unaweza ukawa busy, lakini moyo wako unamwambia Mungu asante. Bwana Yesu apewe sifa sana. Moyo wako unamwambia Mungu asante. Maana yake unatambua kwamba ni huyu ambaye amekufanya uwe hivyo ulivyo. Maana yake unahusiana naye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini hauna shukrani, yani wewe mambo yanaenda yanaenda yanaenda, usiku ikifika ndo unakumbuka kusema. Wengine ni unaweka ishara tu, wengine unasahau kabisa hata kuomba. Kwa hauna mahusiano binafsi ya Mungu. Fanya tathmini, muda wako mwingi ndani yako unawazaga nini? Mawazo ya Mungu yanachukua asilimia ngapi na mawazo yako yanachukua asilimia? Bwana Yesu apewe sifa sana. Mawazo yanayohusu ufalme wa Mungu, Biblia inasema yatafakari yale yaliyo mema, yaliyo haki, yaliyo adili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni vitu gani huwa unatafakari? Asilimia ngapi unatafakari mambo yako binafsi binafsi yanayokuhusu wewe, na asilimia ngapi unatafakari vitu vinavyohusu ufalme? Utapata majibu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kumbuka Mungu ni roho. Tunawasiliana naye rohoni, si ndio? Tunawasiliana naye wapi? Maana yake Mungu anatazama mawazo yako. Unawaza nini? Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya kazi yake? Unawaza kufanya nini kwa habari ya ufalme? Unawaza, unatamani kukaa naye. Kuna watu unajua kuna level ukifika hata ukiwa kazini, you wish muda ukimbie haraka uende upate muda wa kumimina moyo wako mbele za Bwana, mwambie Baba ninakushukuru. Baba asante. Umwimbie nyimbo za sifa. Mwambie Mungu unaweza, unaweza, unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi. Mwambie Bwana asante. Mwambie Mungu, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Unapata muda hata kumwimbia nyimbo za sifa Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukishajifanyia tathmini ni asilimia ngapi ya mawazo yako na ya Mungu yanapita ndani yako, utapata majibu kwamba unahitaji kuweka bidii kuwa na mahusiano na Mungu, kumpa Mungu nafasi kwanza, kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, hafu hayo mengine utazidishwa.
Bwana Yesu apewe sana. Hayo mengine, Bwana Yesu apewe sana. Sehemu nyingine ya kuwa makini tunaipata katika Wafilipi 2:4. Anasema hivi, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Mojawapo ya amri ambayo tumepewa hapa duniani ni nini? Ni nini? Ni nini? Yaani upendo unaziba amri zote. Bwana Yesu apewe sana. Biblia inasema kwamba kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. From Monday to Saturday. Au na wao una ile nani ya wanadamu ya dunia kwamba wanadamu hawana shukrani. Bwana Yesu apewe sana. Kwani wewe una shukrani na Mungu wako? Mbona wewe mwenyewe huna shukrani? Mbona anaendelea kukutendea? Alishakuchoka. Bwana Yesu apewe sana. Alishakuchoka. Alishakukatia tamaa. Alishasema sikuwezi. Alishasema wewe hauna shukrani, siwezi kukufanyia tena. Mbona wewe unachoka kuwatendea wanadamu wenzako mema? Maana yake kuonesha kwamba moyo wa Kristo. Biblia inasema pendaneni ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu apewe sana. Yaani from January, from Monday to Saturday to Sunday, hata unapohusiana na Mungu ni mambo yako tu. You are very selfish. Ni mambo yako tu. Bwana ndoa, Bwana hela, Bwana nilinde, Bwana niinue, Bwana nisaidie. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Lakini Biblia inatuambia kwamba kila mtu atazame na mambo ya wengine. Unapata muda wa kuombea watu wengine. Bwana Yesu apewe sana. Unapata muda wa kuwasaidia watu wengine. Maana yake huu mwaka Mungu anakukumbusha, acha kutazama mambo yako sana. Tazama mambo ya wengine. Ndio moyo wa Kristo. Bwana Yesu apewe sana. Ndio moyo wa Kristo. Kristo moyo wake alitutazama sisi kwanza. Alikubali kujitoa kwa ajili yetu kwanza. Alivua ile dhamana ya ufalme. Alivua heshima kwa ajili yetu. Ndio maana alisema pendaneni ninyi kwa ninyi kama Kristo alivyolipenda nini? Kanisa. Sasa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, unachokiombea ni wewe binafsi, mambo yako yaende. Ni wewe binafsi, vitu vyako viende. Unasahau kwamba Biblia inatukumbusha kwamba tusiangalie mambo yetu wenyewe, tuangalie na mambo ya wengine. Tubebe na maombi yao, tubebe na madhaifu yao, tuwapeleke mbele za Mungu, tumwambie Bwana, mkumbuke Neema, mkumbuke Happy, mkumbuke Zawadi, msaidie. Mkumbuke Johni, msaidie avuke. Msaidie avuke. Milango ifunguke kwake. Bwana Yesu apewe sana. Mpe neema wokovu. Unapeleka watu wangapi mbele za Mungu ndani ya wiki? Mawazo yako yanawaza vitu gani ndani yako vya kwako binafsi? Upate hela ununue gari, upate hela ujenge nyumba, upate hela. Kama ni wanaume unakuta apate hela, ampate yule baby yule, wanasemaga sio wana lugha zao za duniani, yule binti ambaye alikuwa amemkataa kwa sababu hana hela. Sasa anaweza akampata. Ndicho kilichoko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani kuna wakati ambapo ndani yako tamani hata Mungu akubariki ili ubariki watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na Mungu kama una huu moyo, Mungu mwaka huu ninaomba nikiwa kwenye madhabahu, Mungu akakufanyie maajabu, akakubariki kuliko hata matarajio yako. Akakufanyie mambo makubwa kuliko hata unavyotarajia. Kama moyo wako si kwa sababu yako tu unatamani ufanikiwe, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu na ni kwa ajili ya watu wengine. Acha milango ikufungukie kwa jina la Yesu. Mambo makubwa yafanyike kwako kwa jina la Yesu. Vitu vikubwa vitokee kwako kwa jina la Yesu. Kila utakachokishika na kukifanya kifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa kuwa makini sana, Huwezi kusema unahusiana na Mungu aliye mbali alafu huna mahusiano na ndugu zako na majirani zako. Huwezi kusema unampenda Mungu hauwapendi wanaokuzunguka, hauna huruma. Mungu, moyo wa Mungu ni moyo wa huruma. Bwana Yesu apewe sana. Maana yake kilichoko ndani ya Mungu, ya Kristo na Mungu kiko ndani yetu pia. Maana yake na wewe unatakiwa kuwa na moyo wa huruma. Wabebe watu, waombee, waweke mbele za Mungu, washike mkono, wasaidie. Bwana Yesu apewe sana. Yale unayopenda kutendewa watendee na wenzako. Panda mbegu njema. Hayo ndiyo mahusiano ambayo Mungu anataka tuhusiane naye in 2026. Am I speaking to someone here? Bwana Yesu apewe sana. Tusiangalie mambo yetu tu, lakini pia hakikisha unazingatia assignment Mungu anazokupa this year. Nilishawaambia kwamba Mungu hakubariki kwa ajili yako tu. Unatakiwa uwe na huo ufahamu ndani yako. Kila pesa inayopita mikononi mwako Mungu anaileta kwa sababu anataka kuna jambo la ufalme wake ufanye na kwako pia. Bwana Yesu apewe sana. Kwa angalia assignment anazokupa za kutoa, kufanya vitu kwenye ufalme wa Mungu, kufanya vitu kwa watu wanaokuzunguka. Usiwe selfish. Bwana Yesu apewe sana. Usiwe mtu ambaye ni mbinafsi. Fanyia watu wengine mema kwa kutumia pesa zako, tumia nguvu zako kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Fanya assignment yote Mungu anayokupa. Akikwambia omba kwa ajili ya mtu fulani, acha kutazama mambo yako kwanza. Biblia inasema utafute kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine utazidishiwa. Maana yake kutafuta ni ufalme wa Mungu ni kumtii Mungu kwanza. Anapokuambia muombe mtu fulani, hata kama wewe unayo ya kwako, Mungu huwa anabadilisha uteka, anafanya ya kwako kwa sababu haujawa mbinafsi. Bwana Yesu apewe sana. Biblia inasema Kristo alipojitoa kwa ajili yetu, Mungu akamkirimia jina linalopita majina yote. Jina la Yesu Kristo alipewa kwa sababu alikuwa sio mbinafsi. Alikuwa ni mtu ambaye alikubali kuvua ufalme, heshima, adhama kwa ajili yetu. Ndio maana hili jina kila popote tunapoenda linatajwa. Mapepo yanaondoka likitajwa jina la Yesu. Magonjwa yanaponywa likitajwa jina la Yesu. Viwete wanainuka, vipofu wanaona kwa sababu ya hili jina la Yesu alilekirimiwa mtu mmoja baada ya kukubali kutokuwa mbinafsi, kunyenyekea. Bwana Yesu apewe sana. Kwa kuna wakati ambao unapobeba watu wengine kwenye maombi, Mungu anaanza kushughulika na ya kwako hata kama hujayagusa. Ayubu aliambiwa waombee maadui zako. Maana mwanzo alikuwa anajiombea yeye. Alipochukua nafasi ya kuomba, intercessors, naomba ulisikie hili. Alipochukua nafasi ya kuomba, Mungu akageuza uteka, akambadilisha, akampa maradufu ya vile alivyokuwa navyo mara ya kwanza. Bwana Yesu apewe sana. Kuna wakati unaweza ukasema nisipopeleka mahitaji yangu Bwana atajuaje? Biblia imeshatuhakikisha kwamba kabla hatujaomba Bwana anajua unayoyahitaji. Bwana Yesu apewe sana. Bwana anajua nini unahitaji. Bwana anajua haja ya moyo wako. Kwa hata usipoviombea bado haitaondoa kwamba Mungu anajua. Kwamba ukimpa nafasi ya kufanya vya wengine, kuombea vya wengine, vya kwako Mungu atakuinulia watu. Bwana Yesu apewe sana. Mungu atakuinulia watu. Mungu atafanya mambo makubwa ambayo mpaka utabaki unasema wewe ni Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Wewe ni Mungu hakika. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Yaani unasema kweli huyo Mungu anafanya. Kwa hakikisha mwaka huu beba watu wengine sana mbele za Mungu. Usichoke watu kwa sababu we Mungu hajakuchoka na ujinga ulionao kichwani na kila aina. Yaani una vitu vingi sana ambavyo vinampa sababu ya Mungu kukuchoka, lakini hajakuchoka. Wabebe watu wengine.
Sio kwa sababu unajuana nao, ni kwa sababu unalo pendo la Kristo ndani yako. Bwana Yesu apewe sana. Sio kwa sababu ni watu ambao wanaonekana wao wanafaa, hata wasiofaa wabebe mbele za Mungu, wasaidie, waombee, washike mkono, waambie inuka. Bwana Yesu apewe sana. Wapeleke mbele za Mungu. Sikumbuki mara ya mwisho kujiombea ni lini. Sikumbuki kabisa. Kwamba kumwambia Mungu, oh, nataka hiki na hiki, sikumbuki. Ila mara nyingi unaweza ukanikuta niko busy, I'm praying for someone. Mwambia Mungu siruhusu arudi nyuma. Mungu siruhusu akata tamaa. Mungu siruhusu aishie njiani. Mungu siruhusu aibu. Huyu mtu hatakata tamaa. I declare kwamba hautakata tamaa, utaendelea mbele, milango kwako ifunguke. Wewe ni mtu mkuu. I feel to pray for someone. Na Mungu huwa anainua na mimi watu wa kuniombea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ombea watu, watu watainuka kwa ajili yako kuombea pia. Yaani usikae unasema Bwana niinulie watu. Wewe ulishawahi kuombea wangapi? Eh? Bwana niinulie watu. Wewe ulishainuka kwa ajili ya watu wangapi? Inuka kwa ajili ya watu wengine. Bwana na wewe atakuinulia watu. Apandacho mtu ndicho anacho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Karishi hili neno kwamba kama unataka kuona watu wakiinuka kwa ajili yako, uwe wa kwanza kuinua kwa ajili ya watu wengine. Uwe wa kwanza kusimama kwa ajili ya watu wengine. Wale ambao unasikia wamekata tamaa, wamechoka, sio wa kwanza kuwakatisha tamaa, iwainue mbele za Mungu. Wapeleke kwenye msalaba. Wale waliorudi nyuma, usiseme watajijua, waombee. Kama ambavyo Kristo anatuombea, ni mwombezi kila wakati anatuombea akiwa upande wa Baba yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa na wewe waombee watu, usiweke mambo yako kwanza, weka na wengine kwenye maisha yako. Mawazo yako yanapowaza, waza siku nikipata hela nitainua mtu fulani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka kufanya kitu fulani, sio siku nikipata hela nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya. Yaani unavyowaza ni vya mwilini, ni vya kwako tu. Utachelewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakikisha unazingatia mambo ya Mungu kwanza. Assignment anazokupa zifanye pasipo kutazama mazingira ulio nayo wewe. Zifanye pasipo kutazama vitu vinavyoendelea kwako. Zifanye pasipo kujiuliza. Mtumikie Mungu pasipo kujiuliza uliza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpe Mungu muda wako pasipo kujiuliza uliza. Mungu anasema tu utafute kwanza ufalme wa Mungu, na hayo mengine yote, ndoa, kazi, hela, amani, furaha, chochote kile unachokitaka, familia njema, utazidishwa, utapewa kuliko hata matarajio yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Nini kinapotokea unapoangalia mambo ya Mungu kwanza? Katika kitabu cha Mathayo 19:27 neno la Mungu nasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Mstari wa 29 anasema hivi, na kila aliyeacha, huyu ni Yesu alikuwa anajibu hili swali la Petro kwamba sisi tuliyeacha vyote tukakufuata tutapata nini basi? Bwana Yesu apewe sifa sana. Mstari wa 29 anasema, na kila aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba, sio kwa ajili yake, kwa ajili ya jina langu, atapata mara 100 na kurithi uzima wa milele. Hili neno lilinisaidia katika safari yangu ya kukua kiroho sana, huwa limekaa ndani yangu. Ni ahadi ya Mungu kwamba atakayeacha ndugu wa kiume, wa kike, baba, mama, watoto wa shamba kwa ajili ya jina langu. Hamaanishi wewe ujitenge na ndugu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hamaanishi wewe utengane na wazazi wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini anamaanisha kwamba vitu Hivyo vyote, nyumba, ndugu, wasiwe wa kwanza kwenye maisha yako. Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako. Yaani unachokitafuta, unajua kuna watu duniani what they find ni kufurahisha watu, ni kufurahisha wazazi, ni kufurahisha baba na mama, ni kufurahisha marafiki, ni wapate nyumba. Lakini wewe ndani yako ikiwa una kwa ajili ya jina lake, hata ikitokea nini, sitaacha, sitamwacha Bwana. Bwana Yesu apewe sana. Nitaendelea mbele. Biblia inasema hivi, utapata mara mia hapa duniani na kisha uzima wa milele. Yaani hautaishiwa shia kupata huko mbinguni. Hapa duniani tutaanza kuona ukipata mara mia ya vile ulivyoviamua kuviacha kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu ambao hata kumpenda Mungu mnaogopa. Mungu anakuambia kaa kanisa hili, wewe baba yangu atasema nini, mama yangu atasema nini? Yaani uko huwezi kufanya kile Mungu anachokuambia kwa sababu ya wazazi. Huwezi kufanya assignment Mungu anaweza kukupa kwa sababu una nyumba, gari, vitu, status za hii dunia. Lakini Mungu anasema, Yesu anathibitisha, atakayeacha vyote kwa ajili ya jina langu atapata mara mia hapa duniani kisha uzima wa milele. Maana yake tunapompa nafasi Mungu kwanza, tunapata chochote tunachokitaka. Kama bado hujapata unavyovitaka, fanya tathmini, umempa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako? Bwana Yesu apewe sifa sana. Jipime hata kwenye vitu vidogo. Fungu la 10, wewe ni mwaminifu? Hicho tu kidogo, small thing. Ngeukie jirani yako, mwambie wewe ni mwaminifu. Kama analala mwambie umeanza hadi kulala. Mwambie umeanza hadi kulala. Neno lenyewe linahubiriwa umelala, uaminifu na utoa wapi? Uko mbali hapo nawaza sijui umeacha ukoko. Unawaza ukapitisha hii efeni ulale. Yaani kuna watu mnawaza kwenda kulala. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uaminifu tu, angalia tu hata kwenye uaminifu tu wa mambo madogo. Mambo madogo, yaani hatukutafuta muda. Ng'ombe ibada ni saa 2 lakini unaamka saa 3. Unaingia bafu unaoga, niende nisiende, niende nisiende. Yaani una sauti mbili, niende nisiende. Yaani leo tasikiliza online. Na ndani yako unamsikia Roho Mtakatifu akwambia nenda ibadani, nenda ibadani. Maana yake wewe uaminifu sio pesa tu, uaminifu katika kufata kile Mungu anachofanya nini, anachokwambia. Muda wenyewe sio mwaminifu kwenye muda, sio mwaminifu. Tulisema kesho si tunaanza mfungo, tunaanza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, tunasema we Bwana anajua chanile. Saa 6 tu, yani unahisi kama tumbo linakata linarudi huku lina polo. Kifunga usiache kipolo. Kipolo unachemsha na chai nzito au chai damu, nywagi chai ya maziwa, Chai ya rangi unaweka na viungo inanukia na kipolo, unasema we Bwana atajua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni vitu vidogo lakini vina thamani mbele za Mungu. Kama hujawa mwaminifu katika mambo madogo, usitegemee kuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Anza katika mambo madogo, kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu katika utoaji wa fungu la 10. Kuwa mwaminifu vitu vidogo. Yaani nimekuambia katika maisha haya, kama unataka kupiga hatua, jifunze kila neno unalolisikia kulifanyia kazi, kuliishi. Huwa unaliishi neno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi huwa nasema hivi, hakuna mtu yoyote ambaye ni mwaminifu 100% katika utoaji aka struggle kiuchumi. Hayupo. Hayupo. Hayupo.
Yaani ukija hapo kunaambia, yaani mimi bwana, na tena nitakuuliza maswali na mbingu zinakuona, haujawa mwaminifu 100%. Yaani ukitaka kutoka kwenye struggle ya kiuchumi, kuwa mwaminifu kwenye kutoa fungu la kumi, utamwona Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Kuna wakati ambapo nilikuwa na mambo mengi bwana, wakati ndo naanza huduma, mambo mengi bwana, unaangalia familia, unaangalia kila kitu kinakuangalia, kwa unaanza takuaje, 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 takuaje. Unakula tu hela. Nikawa na struggle sana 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 sana. Yaani natoa lakini sio katika ukamilifu. Siku moja nilifanya maamuzi nikasema kuanzia leo, huwa ni maamuzi unajua, sitamwibia Mungu hata 100. Nilikuwa nawatoleaga mfano, naonyesha hadi chati. Mimi ukinipa hadi 1500 inaandikwa 150. Bwana Yesu apewe sana. Sikuwahi kustruggle tena. Yaani mimi nataka hela niikose. Sikuwahi, sikuwahi, sikuwahi. Nilimuona Mungu. Mungu sio muongo aliyesema toeni zaka kamili ghalani kwake kusipunguke chakula, naye atamkemea alaye na atafungua madirisha. Anaposemea madirisha, anakufungua akili, anakuonesha fursa. Bwana Yesu apewe sana. Anakuonesha nini? Na alinionyesha fursa kweli. Bwana Yesu apewe sana. Sikuwahi kupungukiwa mimi. Hata watu walikuwa wanajiuliza umewezaje kuishi? Lakini niliweza kwa sababu niliamua kusema nataka nimuone Mungu. Si amesema tutoe kamili? Na amesema kwamba atamkemea alaye, atatufungulia madirisha, mpaka atatumwagia baraka mpaka tutakosa nafasi. Nataka nizione hizi baraka zinazotokana na uaminifu katika utoaji wa fungu la kumi. Kuwa mwaminifu tu ili eneo uone. Bwana Yesu apewe sana. Huta struggle. You are struggling kwa sababu ukipata ka 10,000 unawaza yani 100,000, yani ukipewa milioni wewe laki moja unaweza ukatoa. Yani 10,000 tu kuitoa. Unasikia leo nitakufa. Ni 10,000. Tangu uanze kuokoka au tangu uanze kuabudu hapa, sadaka yako ni 2,000, hiyo kubwa sana. Ni 1,000. Haijalishi Mungu amekubariki pakubwa au umepungukiwa, wewe ni 1,000. Ndio utaratibu. Kuna mtu alisema kwani kuna watu wanatoa 10,000? Sadaka si 1,000, 2,000. Bwana Yesu apewe sana. Panda viwango, anza kuwa mwaminifu katika mambo madogo, utamwona Mungu akikupeleka mbali. Maana yake ni nafasi ambayo tunamuonyesha kwamba Mungu, mioyo yetu haijaambatana na vitu. Tunafahamu kwamba katika kila baraka unazotupa hautubariki kwa ajili yetu binafsi, unatubariki pia kwa ajili ya ufalme wako. Bwana Yesu apewe sana. Naongea na mtu katika kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi this year nimesema it's my year of giving. Nimejisemea mimi binafsi, ni mwaka wangu wa kutoa sana. Yaani nataka nitoe sana na Mungu anisaidie nitoe sana, kwa sababu ninategemea mwakani kuvuna. Kila mtu ana kanuni yake na mipango yangu 2026. Kwa hiyo ninataka iende vizuri, kwa hiyo naanza kupanda mbegu mwaka huu. Mkono unaotoa ndio unafanya nini? Ni wewe mwenyewe utajua mwenyewe. Usiponielewa ukisema unawapa watumishi haka, mimi mwenyewe nawapa watumishi wale. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukiona unampa apostle utajijua mwenyewe. Mimi siishi kwa ajili yako, naishi kwa ajili ya Mungu. Watumishi wanajisikia, tunajisikia tukiwa na Mungu. Wewe mwenyewe jisikie kama una Yesu linga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila mtu aliyeacha nyumba, mume, mke, baba na watoto na mashamba kwa ajili ya jina langu atapata mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Kwa hivyo vitu visikuchanganye. Focus na ufalme wa Mungu. Vyovyote hivyo unavyovitaka vitakuja mara 100 na mbinguni utaenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na nini kitatokea usipoangalia mambo ya Mungu kwanza? Kitabu cha Mathayo 16:24. Biblia inasema wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Mstari wa 25 anasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza. Nikupe mfano. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo haviko sawa labda kwenye ndoa yako. Yaani uko tayari kwa sababu ndoa haiko sawa, unapambana kiasi kwamba unapoteza mahusiano yako na Mungu. Hiyo ndoa utaipoteza, ninakuhakikishia. Bwana Yesu apewe sana. Yaani biashara, unapambana na biashara mpaka mahusiano yako na Mungu hayako sawa kwa sababu ya biashara. Hiyo biashara utaipoteza. Ukitaka kuokoa chochote kile, chochote kile, ni kanuni tumepewa. Na ufalme wa Mungu unaendeshwa na kanuni, unatakiwa kujua hilo. Bwana Yesu apewe sana. Kwamba chochote ukitaka kuiokoa nafsi yako utaipoteza, na ukiipoteza ndipo utakapoipata. Yaani ukikubali kwamba whatever, chochote kiondoke, but Mungu abaki. Haijalishi kweli na maumivu na hii ndoa inanitesa, lakini mimi sitakubali mahusiano yangu ya Mungu yaharibiwe, ndipo utakapoiokoa hiyo ndoa yako. Ukikubali kwamba biashara haitaniendesha, haitaharibu mahusiano yangu na Mungu, mimi na Mungu kwanza, biashara yako ndipo utakapoiokoa. Why? Utafute kwanza ufalme. Neno kwa maisha yako, ukianza na Mungu, vitu unavyovitaka huwa vinakuja vyenyewe. Haleluya. Ngapi mnanielewa? Atakaye kuiokoa nafsi yake. Yaani wewe unataka uokoe biashara mwaka huu, unapambana kiasi kwamba unamsahau hadi Mungu. Hauzuiliwi kupambana. Mapambano yako Mungu awe mbele kwanza. Mungu awe mbele. Kupambana kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako. Yaani usiache kuja kanisani kwa sababu kuna vitu vinaendelea kwenye ndoa yako, kwa sababu vina vitu vinaendelea kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Usiache kuwa mwaminifu mbele za Mungu, usiache kuomba. Yaani kuna watu waacha kuomba kwa sababu ya vitu vinavyoendelea huko busy. Watu wamekukwaza, umeacha kuomba. Unafikiri kwamba ndipo unajiokoa, unajiangamiza. Lakini ukiacha vyote, hata nini kije, hakikisha kibaki Mungu kwako itoshe. Bwana Yesu apewe sana. Yaani ukiona kuna kitu kinakutoa kwa Mungu, hata kama ni cha muhimu sana, bora hicho kitu kiondoke, ubaki na Mungu. Maana yake Mungu kimpa nafasi, yeye ndo atakayepigana. Biblia inasema hivi, atawapigania nanyi mtakaa kimya. Kanuni hii, kaa kimya, focus na Mungu. Acha kutumia akili zako, acha kupambana. Mahusiano yako na Mungu yasilegelege. Hapa naongelea mahusiano, siongelei namna unavyofanya kazi. Sikwambii uwe mvivu, nakwambia hakikisha Mungu wako ndiye wa kwanza kwenye maisha yako. Halafu focus na huyu Mungu. Chochote unachoona kinataka kukuondoa kwa Mungu, kiache kiondoke. Alafu focus na Mungu, mwambie Mungu unajua nakihitaji. Mungu atakileta zaidi. Yaani huyo boyfriend wako kama anataka kutoa kwa Mungu, mwambie ondoka. Yaani tena kimbia. Mimi na Mungu hatuachani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Oh, ni huyu huyu. Wanaume ni wale wale. No, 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 la, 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 la. Usitunenee kwa lugha. Nani amekudanganya? Kontena la Mungu halijaishiwa. Elia alisema, yaani kuna vitu ambavyo mnajimilikisha, mnamfanya Mungu mdogo kwamba Mungu hana wanaume wazuri. We binti, nawe kudanganya. Mwangalie binti aliyoko jirani yako, mwambie nawe kudanganya. Mwambie acha ujinga wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nasema Bwana huyu alikuwa ni mzuri. Unajua wanaweza sipatikane kama huyu. Nani amekudanganya? Elia anaanza kumwambia Mungu, nimebasalia mimi. Anamwambia nimejisazia. Bwana amejisazia. Kama anaharibu mahusiano yako na Mungu, pita huku. Yaani piga hivi.
King'ang'ania huyo. Shauri yako. Misimu. Tapishana na kontena lililojaa vitu vipya ambavyo Bwana alishatengeneza na amejisazia. Vichwa vya familia. Haleluya. Sauti zinatoka vizuri. Kale kabinti, unajua na wanaume wanasumbuliwa na mapenzi. Kwani uongo? Sio wanawake tu. Kata kapita huku. Bwana na kontena la mabinti wazuri, tena vile vile vitu vyako unavyovipenda. Wa kukuombea, yani wa kukupenda, wa kukuombea, wa kufanya kila kitu unachokitamani. Analo kontena. Yule binti anayeamka anaiombea familia yako rapatakarika ya mande. Alafu haombi tu. Kila kitu yuko sawa. Wapo. Bwana hajamaliza, bado wako. Kwa usije uka conclude Bwana wapo, huyu huyu, mabinti ni wale wale. Piga pembeni, kuna kontena jipya zuri kabisa Mungu alishalitunza kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu apewe sana. Chochote kisikutoe. Naongea kwa sababu vijana mko wengi na wengi kinachowatoa kwa Mungu ni mahusiano. Na ndo kwanza, yani kuna watu ambao hajawahi kupata mchumba na gari. Akipata mwenye gari anahisi maisha yameisha. Yani sitoki, nani amekwambia wewe? Yani yeye ana gari. Ni lako. Ulimchangia. Bwana Yesu apewe sana. Inawezekana kudanganya, kuna mtu amestruggle naye, wanalala chini. Amenunua gari, anaanza kutafuta sasa wa kuchezea. Na wewe unaingia kwenye mfumo, yani ana gari kwa sababu kwenu hujawahi, hakuna gari au hujawahi kukutana na mwanaume mwenye gari. Kwa kukutana mwenye gari unachanganyikiwa, akisha na wewe unatafuta gari yako. Hivyo vitu visikuchanganye. Bwana Yesu apewe sana. Unajua kuna watu ambao unaona unaharibu mahusiano yao na Mungu kwa sababu yani anaona nitamtoa wapi mwingine zaidi ya huyu? Hatokei. Maana yake unamshusha Mungu kwamba hana watu wazuri zaidi ya huyu. Anao zaidi ya Elisha. Amewatunza, amejisazia wazuri, wenye hela, wenye uwezo wa kukupenda, wenye uwezo wa kukuombea, wenye uwezo wa kushika mkono. Acha kutangatanga, kutunenea lugha kwa lugha ra baba baba baba. Yaani unaongea mpaka unasikia kama vile kichwa kinachanganyikiwa. Unaivuta ndoa, unaivuta ndoa. Yaani mimi ni yule yule, ni yule yule, siwezi kumwacha. Lakini ukija kuangalia maoni, kinachokusukuma useme ni yule yule ni kwa sababu kuna vitu ambavyo unaviona kama vile hautavipata sehemu nyingine, lakini anaharibu mahusiano yako na Mungu. Mahusiano yako ya Mungu yawe kipaumbele this year. Awe ni rafiki akiwa karibu na wewe anakufanya usiendelee mbele kumpenda Mungu, weka pembeni. Mungu atakutanisha na watu wazuri. Bwana Yesu apewe sana. Iwe ni kazi. Kuna watu ulishatafuta kazi miaka miwili mitatu, alafu shetani akusogelezea kakazi ambako lazima ulale na bosi. Nasema wewe nawezi sitokee tena, yani haka kanafasi Dhambi ni dhambi tu, tushafanya nyingi, acha nifanye na hii. Kwa unaunganisha dhambi juu ya dhambi ili upate kazi. Mwambie Mungu, usiponipa kazi sitatoka kwako. Bwana Yesu apewe sana. Unajua Mungu yuko ndani yako na anaishi ndani yako. Ukiaibika wewe, ameaibika yeye. Bwana Yesu apewe sana. Yaani ukiaibika wewe, kama kwake hakuna aibu, na wewe kwako hakutakuwa na aibu. Kwa usije ukafikiria neno kuaibika. Biblia inasema, Daudi anasema, tangu ni kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki wa Bwana ameacha na Bwana, hata watoto wake wakiombaomba mkate barabarani. Mwenye haki hataachwa na Bwana. Hautaaibika. Bwana Yesu apewe sana. Hautakosa ndoa njema, hautakosa kazi nzuri, biashara yako haitakufa, hautaishi maisha ya kawaida.
Hebu mjue Mungu, mshike Mungu kwanza, mkamate, mwambie Bwana nataka hili neno lithibitike kwamba aliyeacha vyote akakufuata wewe kwanza, hatapata mara mia. Hivi vitu vingine vitakuja. Hakikisha hakuna chochote kinachoharibu mahusiano yako na Mungu. Ni vizuri sana sana kukaa kwa Yesu. Kunalipa, kuna furaha ambayo hutakaa uipate sehemu yoyote. Yaani usione watu wa duniani hawampendi Mungu, tafuta wanavyohangaika kuitafuta furaha. Kuna furaha fulani ambayo dunia haiwezi kukupa. Kuna amani fulani ambayo dunia haiwezi kukupa. Hakikisha unakaa kwa Yesu. Kwa Yesu kunalipa. Ni wewe tu umejiweka wa kawaida, lakini wewe sio wa kawaida kwa sababu Yesu sio wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa Yesu sio wa kawaida. Hebu mfanye ni wa maana kwenye maisha yako, afu mpe nafasi ya kwanza. Halafu uone namna atakavyo kutofautisha, atakavyo kutambulisha, atakavyofanya mambo ambayo wanadamu wataguna tu, utasema imekuwaje, imekuwaje. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana anaweza kuibadilisha historia yako akafanya mambo makubwa. Ule ushindi ambao tumeusema 2026 ukathibitika this year kwa ukubwa kuliko hata matarajio yako, kama utampa Mungu nafasi ya kwanza. Mpe Mungu, anza katika vitu vidogo, muda, ibada. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maombi, jifunze kukaa unamshukuru Mungu kila hatua yako. Unaenda kwenye daladala, mwambie Mungu asante kwa siku ya leo. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema. Mimi bila wewe sijiwezi. Mbona mnawaambia watu mimi sijiwezi? Ujiwezi, ujiwezi nini sasa? Ujiwezi kutembea? Bila wewe sijiwezi, yani nakufa, nadai. Tutakuzika na maisha yataendelea. Tuishazika wengi na maisha yameendelea, tumelia, tumenyamaza. Sasa wewe endelea, I will die, you will die na tutakuzika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani Yesu awe ndo sijiwezi bila wewe Yesu. Yaani wengine tukimvua Yesu hatuna thamani tena. Wengine tukimtoa Yesu hatuna thamani tena. Yaani wewe unanisikiliza hapa kwa sababu nina huyu Yesu. Huyu Yesu nikimvua huna haja ya kukaa hapa kunisikiliza, utaniona kama kitu ambacho hakifai. Kwa usimchukulie kawaida huyu Yesu. Ni Yesu anayeweza kukupa heshima. Ni Yesu anaweza kubadilisha historia. Wewe ukawa tofauti, wa tofauti kwenu. Ukawa tofauti. Ukawa na familia yenye amani, ukawa na familia yenye furaha, ukawa na watoto wenye furaha. Watoto wako wasipitie yale uliyoyapitia. Hakikisha unampenda Mungu kwa ajili ya kizazi chako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kuna wengine you are struggling kwa sababu ya asili ya kwenu. Kwa unataka na watoto wako waje wa struggle kwa sababu wewe hujasimama kuwa serious na Mungu. Kuwa serious, halafu uone Mungu anavyokusaidia. Anasaidia, hakusaidii wewe. Daudi anasema nalikuwa kijana sasa mzee, sijawahi kuona mwenye haki wa Bwana akiachwa wala watoto wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake unaposimama husimami kwa ajili yako, kwa ajili ya uzao wako pia. Kwa ajili ya uzao wako pia. Na kisha uzima wa milele. Na Biblia inasema itakufaidia nini ukipata vyote kisha ukakosa uzima? Nikuulize swali. Utafurahia nini? Uliacha pombe, uliacha kwenda klabu, uliacha maisha yako yale ambao marafiki zako wanakutishia, halafu unaenda nao jehanamu. Wanaingia motoni na wewe unaenda motoni? Hapana, tunakataa. Mbinguni lazima twende. Na sio kwenda mbinguni tu, na hapa duniani ni lazima tufanikiwe. Tuishi maisha ya ushindi kuliko hata wao, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sababu Mungu wetu anaweza kuliko hivyo wanavyoviaminia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akusaidie. This is the year of walking victory. Ni mwaka wa kuongeza bidii ya kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kanuni ni moja. Ufalme wa Mungu kwanza, mengine yote utazidishwa. Ushindi kila eneo utaonekana kwenye maisha yako this year kama utampa Mungu nafasi ya kwanza.
Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifana.